Makusanyo ya kodi. Usimamizi mzuri wa sera za kiuchumi na fedha sanjari na kujenga mahusiano mazuri kati ya walipa kodi na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kumechangia kwa kiasi kikubwa kuimarika kwa mapato ya kodi. Kwa mfano, mwezi Disemba 2021 TRA ilikusanya shilingi trilioni 2.51 sawa na ufanisi wa asilimia 109 wa lengo la kukusanya shilingi trilioni 2.29 katika kipindi hicho cha Disemba. Kuvunjwa kwa rekodi hiyo ya makusanyo ya kodi ni kielelezo tosha cha kazi mzuri anayoifanya Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi zote za ndani ya serikali. Ripoti ya uwekezaji iliyotoka mwezi Juni mwaka 2021 inaonyesha kuwa licha ya janga la Uviko 19, Tanzania katika mwaka 2020 ilipokea uwekezaji kutoka nje wa takriban dola za Marekani bilioni 1. Aidha, takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 serikali imeweza kuvutia na kusajili jumla ya miradi ya uwekezaji 294. Miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza mtaji wa thamani ya dola za Marekani bilioni 8.13 na kutoa ajira kwa watu wasiopungua 62,000.